Kuwa nje hapa, wamekataa kuingia katika vyumba, maanake vyumba kwanza vina kiza totoro. Kiza, Unahitaji tochi ili uingie katika vyumba Tochi ndio.
Unahitaji tochi. Yaani vyumba vya uwanja huu unahitaji tochi. Ndio uweze kufika mle ndani.
Ndio. Na hali ndio unaiona kama ilivyo. Ni mechi ambayo haina mashabiki, ni mashabiki wachache tu ndio watakaoruhusiwa kuiona mechi hii. Oscar, unasemaje kuelekea mechi yenyewe na fitina za mapema umeziona, kwanza vurumai iliyotokea pale mlangoni kabla ya kuingia?
Mpira wa Kiafrika siku zote utaendelea kubakia kuwa vile vile. Niliwashangaa sana hawa wa Nigeria baada ya kuanza kuleta vurugu za viongozi ambao walikuwa na beji ambazo zinatambulika na CAF kuja kuingia kwenye mchezo huu, lakini pia wachezaji bado walikuwa hawajapata nafasi ya kuweza kupita. Lakini kama ambavyo tunasema hizi ni vurugu ambazo ndizo zinazouchelewesha pia mpira wa Kiafrika kuweza kutoka hapa na kusogea mbele zaidi. Jamaa wanaonekana ni wagomvi na hatujui dakika 90 ambazo zitaenda kumalizika, kama mpira utachezwa pia zitaenda kumalizika kwenye mazingira gani, lakini kuna viashiria kwamba hali si shwari mpaka sasa hivi kwa hiki ambacho tumeshuhudia hapa.
Na muda mfupi tu uliopita nimeona kama bado Young Africans wanaulizia kuhusiana na majibu ya corona, na hii inashangaza kuona majibu ya corona mpaka dakika ya mwisho watu wanakwenda uwanjani bado hayajatoka.
Hii ni tekniki ambayo wanaifanya, na hii ni kwa sababu mpira wa Kiafrika bado hauchezwi uwanjani, unachezwa zaidi nje ya uwanja, kwa sababu walipaswa kumpa taarifa mapema. Lisali moja kuelekea kick off bado timu haijapata taarifa za majibu ya COVID, kitu ambacho kinawaweka Young Africans kwenye mazingira magumu, kwa sababu mwalimu tayari ameshapanga kikosi ambacho kinaanza na wachezaji ambao wanakwenda bench, lakini hajapata matokeo ya COVID. Nadhani CAF kuna vitu vingi sana wanapaswa kubadilisha kama wanataka mchezo wa mpira wa miguu uendelee kuchezeka, kwa sababu barani Afrika COVID imekuwa ikitumika kama silaha sasa ya maangamizi ya kwenda kucheza uwanjani. Ukicheza na mpinzani wako unajipangia tu kwamba wachezaji 6 watakuwa na COVID, hawatocheza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi lisali moja kuelekea kick off ya mechi ya Young Africans, mwalimu hajui. Kikosi tayari kimeandaliwa, lakini mwalimu hana uhakika nani yuko salama na nani ambaye hayuko salama. Kwa hiyo CAF wana kazi ya ziada ya kuhakikisha kwamba wanarudi kureview namna ambavyo vilabu vyetu barani Afrika vimekuwa vikitake advantage ya COVID kuwaumiza wapinzani wao.
Bana, ndio kama mnavyoona, na Young Africans wao wameamua kuvalia hapa nje ya vyumba hivi, na watavalia hapa alafu wataingia uwanjani hapa kwa ajili ya kupasha pasha misuli na hatimaye kucheza mchezo huu. Tuko hapa kukusogezea kila kitu, mimi na mwenzangu Oscar mzee wa Kaliua, tuko na wewe, wewe usiondoke, muda wote tutakusogezea taarifa zote kutoka hapa Port Harcourt ndani ya uwanja sasa hivi ambako mechi hii itakwenda kuchezwa.